Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambayo unapata habari zote za kimichezo ndani na nje ya kimataifa. Mbele yako ni mwenyekiti na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club kutokea Magomeni Mikumi. Nipo naye hapa, nimefanikiwa kumpata kabla hajaenda Zanzibar kuishuhudia mechi ya Yanga pamoja na Simba Sports Club. Mheshimiwa Shabani, heshima yako bwana.
Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anatia heri zake. Leo ni Ramadhani ya 10. Na katika watu wanaifunga, na mimi nashukuru nafunga na afya yangu kwa vizuri na niko tayari kwa kujiandaa kuelekea kwenye mechi ya dabi.
Bana, tunajuaga dabi haina mwenyewe. Japokuwa Simba amepoteza mara 6, lakini tunajua dabi haina mwenyewe. Hii dabi ya kesho mmejipangaje nyewe kama mashabiki wa Simba Sports Club?
Si mashabiki kila siku tuna support timu yetu. Lakini tunawaambia tu wachezaji tunachohitaji sisi tupate matokeo. Sababu ukisema mashabiki hamna mechi ambayo ya dabi washabiki wa Simba wakawa wako nyuma kwenye mechi zao hata kama wanapoteza game. Mechi zote tunafika uwanjani na tuna support timu yetu. Kwa hiyo mashabiki tunachohitaji kesho ni furaha tu, hamna lingine. Na kwa upande wetu tuko tayari kwenda kusupport timu yetu. Kuna makundi tofauti yameondoka na wengine tunaondoka kesho asubuhi kuelekea Zanzibar kwenda kusupport. Kwa hiyo sisi mashabiki kwetu hatuna hofu na wala hatuna pressure. Mechi tunahitaji na ndio maana tuko kwenye maandalizi mazuri na tuna uhakika wachezaji wetu kama watafuata maelekezo ya mwalimu na ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, mechi ya kesho tunapata matokeo inshallah.
Unahisi wachezaji waliosajiliwa dirisha dogo wanaweza kukompiti pamoja na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans?
Kwani wachezaji wao wana nini hao Yanga? Mbona wachezaji wao wa kawaida sana? Yaani ujue si tunacholia mara nyingi, yani maamuzi yanakuwa sio sawa. Kama uamuzi unakuwa huko sawa sawa, sisi mimi nadhani hawezi kutusumbua. Kwa hiyo tunachosubiri hiyo kesho tutaona timu bora ipi, na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutafanya vizuri.
Wanasema baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanasema hawajaridhishwa na refari atakayechezesha mchezo kutokea pale Tanga. Wewe kwako vipi?
Marefari wanaharibu sana mpira wetu wa Tanzania. Wanaharibu mpira wetu wa Tanzania, na kila siku sisi tunasema kwenye mpira watu wanaweka hela. Kuna wawekezaji tunaona akina Mohamed Dewji, lakini tunaona kuna wawekezaji wakina Ghalib Saidi, kuna Bakhresa, kuna wawekezaji tofauti. Watu wanatia hela kwenye mpira ili watu wapate furaha. Lakini mwamuzi unaweza kukuta ni mtu ambaye yeye ndo anapewa jukumu kubwa la kuamua mechi. Analeta mapenzi katika mechi. Mwinchui rekodi zake tuna ndo zinazomsuta. Msimu jana uloisha amefanya mautumbo mengi sana kwenye mechi za Yanga ambazo alikuwa anachezesha. Timu nyingi zilikuwa zinalalamika Mwinchui akichezesha mechi ya Yanga na hizo timu zingine. Kwa hiyo na ndio maana hata watu baada ya kumuona Mwinchui wamemtaja kwenye waamuzi ambao watachezesha mechi ya dabi, watu wameanza kuleta doubt. Lakini yote hii yote wanajijengea wenyewe. Yani hawa waamuzi wao ndo wanasababisha wasiaminike. Lakini sisi mashabiki na hata viongozi wetu wanawaamini sana waamuzi. Ila waamuzi jinsi wanavyofanya ndani ya dakika 90, kwa kusema kweli wanasikitisha sana. Ila tumwambie Mwinchui kakabidhiwa jukumu kubwa, ajue lile jukumu alokabidhiwa ndani yake. Akifanya vitu vya ovyo kuna watu watapoteza maisha, akifanya vitu vya ovyo kuna watu wataathirika na mambo mengi. Tunachoomba kesho achezeshe mechi mzuri ili kila mtu akiingia uwanjani aende afurahi. Hata mtu akipoteza gemu basi awe kapoteza gemu katika roho yake kwa ameridhika, uamuzi kwa uko vizuri.
Shabani, kuna watu ambao wanalalamika na kusema kwamba VAR ipo tayari ilishanunuliwa na ipo. Kwa nini kwenye mechi za Simba na Yanga isingekuwa inatumika mpaka sasa hivi? Maana makosa yanayofanyika na marefa wanakimbilia na kusema kwamba ni makosa ya kibinadamu, yani wanajificha kwenye kichaka cha makosa ya kibinadamu. Wewe una lipi la kuongelea hapo?
Kwa kusema kweli mimi sina la kusema kwa sababu Bakhresa nilisikia hapa katikati walileta na wakatuonesha kwenye mitandao, kuna siku wakazindua kwamba VAR ipo, lakini sielewi kwa nini haitumiki. Sasa siwezi kuzungumza sana kwa sababu ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Lakini mimi ningependa zaidi mechi ya kesho VAR ingekuwepo, ingependeza zaidi kwa sababu kuna maamuzi mengi sana ya ovyo yanafanyika. Kwa hiyo VAR ingekuwepo nadhani ingetusaidia. Sasa kama wao wenyewe watake kufunga, naona ndo wameleta.
Kwa kusema kweli mimi hapo mimi sina la kusema, lakini kwa kusema kweli VAR ilikuwa inahitajika sana kwenye mechi hii kwa sababu kuna vitu vingi sana vya ovyo vinavyofanyika. Sasa sielewi kwa nini VAR haiji, siwezi kusema. Nitabaki tu na nyamaza kimya kama unavyoona wewe. Lakini Bakhresa kweli alileta na alitangaza, na kuna watu baadhi tukaambiwa walienda kusomea hilo zoezi. Lakini nashangaa mpaka leo VAR hakuna. Kwa hiyo hilo tuachie wenyewe ambao waliplani hiyo VAR na wamekuja kuleta VAR, mwisho wa siku hiyo VAR yenyewe haitumiki. Kwa hiyo kwa upande fulani mimi niseme tu marefa wawe fair play. Mpira unachukua taswira za watu aina tofauti na inachukua maisha ya watu. Unajionaje wewe mwamuzi ukafanya tukio la ovyo alafu mtu akapoteza maisha? Hata kama sio ndugu yako, wewe kama mwamuzi unajichukuliaje? Kwa hiyo wachezeshe fair play. Atakayeshinda ashinde, atakayefungwa afungwe, ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: unakushinda, kutoka sare na kufungwa. Sasa kama mwamuzi ulitoka nyumbani ukiwa na matokeo yako, hautendi haki. Sababu hata watu wanaenda uwanjani, wanatoa nauli zao, watu wanaondoka, wanaharibu muda wao, wanariski maisha kupanda maboti kama hivyo, watu wanatoka hapa wanatoa magharama yao, lakini mwamuzi anaenda kufanya vitu vya ovyo uwanjani. Kwa kusema kweli waamuzi, iko siku Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa hali moja kubwa sana. Chezesheni fair play. Mbona sheria 17 zipo? Kwa nini utoke kwenye sheria 17 uje na sheria zako 30 ambazo umeongea mipango huko ulipotokea? Kwa hiyo mimi imani yangu mechi ya kesho waamuzi watachezesha vizuri, na hiyo sina ndo tunahitaji, ili mtu atakayefungwa afungwe kihalali.
Mashabiki wengi wa Simba wanalalamika na kusema kwa nini wasingetoa marefari nje kama dabi ile iliyopita. Marefari walichezesha dabi vizuri na kila mtu akaridhika na roho yake, japokuwa Simba alipoteza, lakini aliridhika na matokeo kwa sababu refari alisimamia sheria zote 17. Kwa nini sasa hivi marefari kutoka nje hawaletwi na tulikubaliana kwamba dabi inachezeshwa na marefari kutoka nje?
Ndio maana hata swali la VAR ulilouliza nikakwambia mimi liko nje ya uwezo wangu. Ujue huu mpira una watu ambao wanaongoza na vitu vyote tunavyoambiwa, hata VAR si wengine marofa tulikuwa hatujui. Lakini Bakhresa alitoka, tukaona mashine, tukaambiwa watu wameenda kusoma. Mwisho wa siku hamna kitu. Hata hii waamuzi wa nje ili lipo tulishaambiwa kwamba mechi za dabu waamuzi watoka nje, lakini mwisho wa siku naona anabaki hapa. Kwa hiyo nahisi ndani kuna shida, kuna shida. Kuna shida, na hii shida na ndio inasababisha mpaka waamuzi wanajiona na wao watafanya watakachofanya, lakini hamna mtu atakofanya lolote. Ila tuwaambie marefa wanaishi na raia. Wanaishi na raia. Raia wao hao wanaoishi nao ndo ambao wanawachezesha hizo mechi na wao ndo wanapenda hizo timu. Kuna wakati raia watashindwa.
Wakati
Kuna wakati raia watashindwa kwa sababu unapofanya maamuzi kwa maslahi yako binafsi, kuna mtu mzazi wake kapata pressure kwa sababu ya maamuzi yako, kapoteza maisha. Hata hatokubali apoteze maisha kwa sababu ya uzembe wa mwamuzi, ambao uzembe huo ni wa makusudi. Kwa hiyo tuambie tu waamuzi wanaishi na raia. Mimi neno langu ndio hilo tu. Watambue wanaishi na raia. Raia hao wanaishi nao na ndio hizo timu wanazochezesha na ndio timu wanazozipenda. Iko siku watajiona hawatendewi haki na jamii itakuja kusikitika. Lakini wao ndo wameanza kutotenda haki kwenye dakika 90. Unapokuwa utendi haki dakika 90 mtu akapoteza maisha, ina maana ujue yule mtu na yeye ana ndugu yake, ana familia anamtegemea. Yule anamtegemea na ndugu yake hatokubali. Ndio maana nawaambia waamuzi wanaishi na raia. Wawe makini sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.